Habari mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Dr. ABDULMALIK THOMAS Ephraim. Siku ya leo tutakwenda kuzungumzia masuala mazima ya utambuzi binafsi ama self awareness. Ni kitu cha msingi sana, cha muhimu sana kukifahamu. Tutakwenda kuzungumzia maeneo manne. Moja ni utambuzi binafsi ni nini, lakini mbili tutazungumzia zile misingi ya utambuzi binafsi. Tatu tutazungumzia faida za utambuzi binafsi. Nne sasa tutaenda kuangalia kwa namna gani mimi naweza nikafikia ile level ya utambuzi binafsi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tutafika tamati. Tunapozungumzia swala la utambuzi binafsi, tunasema ni ile hali ama ule uwezo wa mtu kuelewa. Kuelewa nini? Hisia zake, emotion, thoughts zake, mawazo yake au fikra zake, lakini pia tabia yake. Akiwa anaweza kuvielewa vitu vitatu, tunasema ana self awareness. Lakini haiwezi kutimia peke yake pasipo kuongezeka kitu cha nne. Ni lazima ujue mawazo yako ama fikra zako, thoughts zako, hisia zako na tabia zako zinaathiri vipi watu wanaokuzunguka. Kama zina athari chanya basi ni heri, lakini kama zina athari tofauti na hapo basi inakuwa mbaya, kwa sababu tunasema sasa mtu hujitambui binafsi. Kwa lazima utengeneze self awareness ya wewe kujitambua binafsi. Sasa tutazame misingi ya self awareness. Msingi wa kwanza tunaita emotional awareness, utambuzi wa kihisia. Hapa tunadili moja kwa moja na feelings ama hisia zako binafsi. Ukiwa na furaha sana unakuwaje, na ukiwa na huzuni sana unakuwaje. Ukipata furaha unafanyaje, na ukiwa na huzuni unafanyaje. Ukiweza kujipima katika eneo hili, tunasema umeutimiza msingi wa kwanza. Lakini pia msingi wa pili tunasema self reflection. Self reflection tunadili na vitu vitatu: fikra zako, thoughts, lakini pia tunadili na masuala ya beliefs, imani. Wewe unaamini nini na kwa wakati gani. Lakini pia tatu, tunaangalia behavior, tabia zako wewe ni zipi na zinakusaidia nini na zina athari gani kwa watu. Kwa hiyo vitu vitatu sasa ndio tunasema ukivitimiza na vikaa katika hali nzuri, tunasema wewe una utambuzi binafsi. Lakini ukiona vina mushkeli yoyote, basi wewe hauna utambuzi binafsi. Hii ni self reflection. Jitazame wewe mwenyewe, mtazamo wa kwako wewe mwenyewe, unajiona mimi tabia zangu, mawazo yangu yananisaidiaje kwa watu au yananipeleka wapi mbele za watu. Msingi mwingine tunasema lazima utambue madhaifu na uimara wako, strengths and weakness zako ambazo wewe unazo. Ukiweza kuzitambua hizi, tunasema wewe sasa una self awareness. Msingi wa nne, impact on others. Wewe una faida gani kwa watu wengine, hasa wale wanaokuzunguka? Yawezekana ni ndugu zako, yawezekana ni marafiki zako, yawezekana ni jamaa zako. Wanaokuzunguka wanakutazamaje? Wakiwa wanakutazama tofauti, tunasema una shida katika hali yako ya utambuzi binafsi. Tuangalie faida za self awareness. Faida ziko nyingi sana, ila mimi nimekuletea chache. Moja, faida namba moja, itakusaidia sana katika hali ya kufanya maamuzi ama katika situation ambazo zinakubidi wewe sasa uweze kufanya maamuzi binafsi. Ukiwa hujitambui, utashindwa kufanya maamuzi binafsi, lakini ukiwa unajitambua utaweza kufanya maamuzi binafsi. Lakini faida ya pili, itakusaidia kuregulate emotions zako ama hisia zako, ukiwa na huzuni, ukiwa na furaha. Hivi vitu viwili ukivipitia, basi ukiwa unaona unajitambua, ni rahisi zaidi kuregulate hisia zako. Faida ya tatu, ita improve mahusiano yako na watu mbalimbali ambao wanakuzunguka kwa namna moja ama nyingine. Faida ya nne, itakusaidia kuongeza kujiamini, lakini pia utulivu. Kujiamini na utulivu, vyote vile vitapatikana kupitia self awareness. Ukiwa unajitambua, basi lazima ujiamini, utapata kujiamini, lakini pia utapata na utulivu wa moja kwa moja. Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha hali yetu ya kujitambua binafsi ama utambuzi binafsi? Moja, namna ya kwanza ni journalizing. Hapa hatuzungumzii moja kwa moja journalism kama journalism, hapana, tunazungumzia documentation ya thoughts na emotion ambazo wewe unakuwa unazipitia mara kwa mara. Ukiweza kuzidocument kila siku na namna gani ulikuwa unazitatua, tunasema sasa wewe moja kwa moja una self awareness.
Au unaweza sasa ukafikia kile kiwango cha kufikia self awareness. Kwa tujifunze kufanya journaling ya kila kitu ambacho tunakipitia binafsi. Lakini pia kutuliza akili na kufikiri. Kutuliza akili na kufikiri kwa kina bila kujaji thought yoyote ama fikra yako yoyote. Ukituliza akili unafikiria, na ni kutuliza akili na kufikiria, lakini usijaji zile fikra zako. Mfano, unaweza ukajaji kitu lakini kumbe hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ni vyema sasa ukatuliza akili yako na ukafikiri kwa kina, lakini kabla ya kufika kwenye judgment ni vizuri ukafanya tafiti ya hicho kitu ambacho umekifikiria kwa muda huo. Tunasema ukiwa na hatua hizi basi unaweza ukafika kwenye kiwango cha self awareness. Namna ya pili ya kuhakikisha unakuwa na self awareness ni feedback. Jifunze kupata mirejesho. Mirejesho kwa watu wanaokuzunguka, watu tofauti tofauti, waulize nyinyi mnanitazamaje au mnanionaje na nini hivyo, watakwambia the way unavyoonekana na the way wanavyokuchukulia. Lakini sasa zile wakishakwambia usichukulie tena kama wamekutukana au wamekusema, zichukulie zile changamoto kama fursa, then ujijenge kupitia wewe. Lakini kitu kingine, jifunze kujifanyia personality assessment. Wewe binafsi yako jiassess, nimetoka wapi, niko wapi. Na pia jiassess katika maeneo manne: moja, uimara wako, strengths yako, lakini pia madhaifu yako, weakness zako. Tatu, jiassess kupitia opportunity ambazo unazo. Usiishie tu kulaumu, kumbe una nafasi ya kufanya vitu zaidi. Lakini kitu cha nne, jifunze kutambua changamoto, challenges ama threats, vile vitisho vyote ambavyo wewe vinakufanya usifikie malengo yako. Ukiweza kufanya hivyo vyote, utaweza moja kwa moja kudevelop your self awareness na ukakaa sasa ukasema mimi walau najitambua kwa sehemu kubwa ama sehemu ndogo. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia social media zetu pale TikTok, Instagram pamoja na YouTube.